Na mtazamaji, na huko Lamu tunaarifiwa kwamba sekta ya utalii imeendelea kuimarika kwa asilimia zaidi ya 80 eneo la Shella, kaunti ya Lamu.
Naam, hizo ni takwimu za Wizara ya Utalii ya kaunti hiyo ambayo imeelezea kuwa tangu mwezi Disemba hadi sasa watalii hasa wa nchi za nje wamekuwa wakizuru kwa wingi kisiwa cha Lamu.
Kulingana na sekta ya utalii ya Lamu, asilimia 75 ya mapato ya ushuru unaokusanywa katika kaunti hiyo unatokana na sekta ya utalii. Baada ya mashambulizi ya korona kuenea, utalii Lamu ulidorora, lakini punde tu masharti ya kudhibiti msambao wa korona yalipolegezwa, ikiwemo kuondolewa kwa kafyu, idadi ya watalii wanaozuru kisiwani Amu na hasa eneo la Shella imeongezeka kwa kiwango kikubwa.
Hali ya utalii hapa Shella iko mzuri kutoka kati ya Disemba mpaka saa hii. Wageni wengi wamekuja kutembea, majumba yalikuwa yamejaa kwa watalii. Tumepata kazi za madau na mashua na stakeholder tofauti tofauti ambao kwamba wanahusiana na utalii. Utalii ulikuwa umeimarika vizuri sana.
Kumekuwa na a very huge influx, both local tourists and foreign tourists. They have been a real boost for us. Imebidi tumeongeza wapishi wawili, imebidi tumeongeza mabarman wawili, makapten pia tumeongeza.
Vivutio vikubwa vya utalii Lamu ni tamaduni za kale, fuo za bahari na mandhari ya kupendeza.
Preserve the Swahili culture because it's the most beautiful culture I have met. It's really, really nice. And the vibe of the people, they have the culture, they have their culture, and also they're very open to tourists, to welcoming.
Tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata wageni wengi. Disemba yote tulikuwa tumejaa, Januari yote tumeendelea kuwa na wageni, mwezi wa pili pia tumekuwa na bookings nyingi, mwezi wa tatu, na hii season inaendelea mpaka wakati wa Easter.
Mji wa Amu umekuwa na idadi ndogo ya wageni ikilinganishwa na mji wa Shella. Hii ni kutokana na mazingira yasiyopendeza mbele ya mji huo wa Amu, vibanda vya samaki kutapakaa sawa na wanaotembeza wageni kukosa nidhamu, hali inayowakinaisha wageni na kuwachochea kuhamia Shella.
Fuko za Lamu ni tofauti na fuko za Shella. Fuko za Shella utaona despite kwamba kuna taka zinatoka zinakuja kila usubuhi saa 1 mpaka saa 11 kuna watu wanasafisha. Alafu pia vile vile hutawahi kuona mtu kutoka Shella hata siku moja kuchukua taka kutoka majumbani kuja kuweka katika ufuo wa bahari.
Himizo limetolewa kwa wenyeji Lamu kuona kwamba wanadumisha mila na tamaduni zilizoko eneo hili, kwani ni kupitia mila hizi zinazowavutia watalii. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.